Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Ukiona mambo yanaendelea mjini ambayo yanakuwa na ukakasi, mimi waga napendaga kumtafuta tajiri Issa Tambuu. Ni mtu fulani hivi anakuwaga na maneno yake fulani hivi ya busara na ambayo anaweza kaiponya pia jamii. Na nimemtafuta asubuhi ya leo na nataka kuzungumza naye. Bro, mambo vipi?
Safi na bina safi kwema ndugu yangu.
Mzima kabisa. Kwema kabisa. Naona maendeleo ni makubwa.
Maendeleo sasa unajua ukiona watu wanakupokea kwa ukubwa na wewe unahakikisha sana unajipanga uweze kuwahudumia kwa ukubwa.
Kwa kubwa nimeona hiyo.
Yeah.
Yaani mtu akija sasa hivi Tambuu Motors ambaye labda alikujaga miaka miwili nyuma, mwaka mmoja nyuma, kwa mabadiliko makubwa.
Na leo mabadiliko makubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini tunawashukuru hata wale wanaotunga mkono na kusupport, kwa sababu wakiwa wakusupport huwezi kufanya mambo yote unayofanya, yanataka pesa.
Huwezi kufanya kabisa.
Pesa utaitoa wapi? Lazima watu wakusupport.
Kabisa.
Yeah.
Kwa pia wewe ni kati ya watu wanaamini kwa watu, sapotiwa na watu.
Yeah, watu ni mtu muhimu. Wanakwambia duniani msingi wa kwanza watu. Yeah, kwa utakuwa hamna maana kama utakuwa hauna watu. Lazima uwe na watu kwanza, ndo mambo yako mengine yote yataendelea.
Kabisa.
Yaani hiyo msingi ni kuanzia kwa wanasiasa, wafanyabiashara, watu viongozi wa dini. Lazima msingi wa kwanza na watu.
Watu, mtaji ni watu kabisa.
Mtaji ni watu.
Kwa Issa, kwa hiyo scenario uliyoizungumza, nataka nijue hivi ulishawahi kukataliwa huko nyuma, labda kwenye haso zako za maisha mpaka kufika hapo ulipofikia?
Kukataliwa ukimaanisha ya kwamba
Yaani mtu kukukataa, mtu kuona wewe sio kitu, kuona huwezi ukafika huko.
kawaida hiyo wewe sasa kwenye mapambano hauwezi tukia kitu kikanyoka. Wanakwambia hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida.
Kama mchicha.
Lakini hivyo unavitumia kama inakuwa ni sehemu ya changamoto yako ya kukua na kufanya vizuri zaidi.
Ya kukua. Hilo Issa Tambuu anayeonekana leo hii, inspiration ya vijana wengi, naye alishawahi kukataliwa.
Kabisa kabisa. Tuna mara nyingi tushafanya sana kazi kwa watu. Kawaida ndo maisha yalivyo. Unajua labda kwa wenzetu wale mafamilia ambayo ya mabilioni, lakini si wengine wa maskini, tumetoka kwenye mle mle tu. Tunatafuta vidogo vidogo hivyo ya.
Mpaka leo hii kwa ni safari ambayo kiuhalisia si safari rahisi. Mtu kumuona Issa Tambuu ambaye huenda sasa hivi unatamaniwa na watu wengi sana, si rahisi. Hem, tuambie.
Kitu chochote kije kuwa rahisi. Yaani kila kitu ni kigumu. Kwa hiyo inachotakiwa ni jitihada, kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku wakati yote unafanya, Mwenyezi Mungu ndo anakuwa amekadiria. Mungu ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo tutafanya vyote, lakini mwisho wa siku Allah ndo anampa amtakaye.
Kila kitu amtakaye na kwa wakati sahihi.
Na tena Mwenyezi Mungu anasema anatoa bila hesabu. Yaani Mungu akikupa unaweza kuwa unaomba ndoa, unaomba ndoa, lakini Mungu anakupa na mtoto na mjukuu. Mungu anatoa bila hesabu.
Hiyo nimeipenda sana. Issa, kati ya vitu ambavyo jana vimetrend sana ni kauli ya Madam Rita kwa mwandishi wa habari na watu wametafasiri ni kama dharau kama nini. Binafsi wewe umeiona hiyo, una nini cha kuzungumza ukiwa kama mtu ambaye pia umekuwa ukizungumza kwenye mambo kama haya?
Kwanza unajua binadamu siku zote anakuwa na, yaani hamna mtu mkamilifu, lazima mjue hilo. Na kila mtu anavyoamka anakuwa na mudi yake. Sasa mimi nadhani mamangu Madam Rita, kwa sababu ni mamangu mimi. Sidhani kama ile kauli alitoa kabisa kwanza anadhamiria, kwa sababu yeye ni mtu wa media, anategemea media kuliko kitu chochote. Na sio tu yeye, mtu yote ambaye anafanya kitu anataka kiwafikia jamii lazima utumie media. Hata mfanya biashara anataka kutumia media iwafikie watu. Media yenyewe imekuwa ni njia muhimu ya kutufanya sisi tuweze kuwafikia watu wengine.
Kwa urahisi.
Haijalishi ni media aina gani. Yaani haijalishi eti hakuna media kubwa wala ndogo. Yaani watu wanashindwa kuelewa media ni media. Yaani media ni chombo chochote cha habari ambacho kinaweza kumfikishia mtu habari. Na mtu hata wakifikishiwa wawili maana yake habari imefika.
Wamefikiwa.
Kwa sababu hii mbona yeye haijulikani? No. Media ni media tu.
Ni kosa
Umeelewa? Ni kosa kubwa kuidharau media. Lakini mimi nadhani aliteleza, na bahati nzuri nimeona ametuma post kuomba msamaha. Kwa hiyo mimi nadhani hiki kitu kikiombwa msamaha kinakuwa kina mjadala kabisa. Lakini ameteleza kama binadamu mwingine, kwa hiyo maisha mengine yaendelee, lakini ni mtu ambaye anahitaji media kuliko chochote. Ndio mtu mwenye Bongo Star Search. Bongo Star Search inahitaji kupostiwa na watu zaidi na zaidi na zaidi iende.
Ili ionekane.
Yes, lakini pia tukumbuke yule ni mama yetu, pengine aliamka na mood mbaya. Tunajua mama zetu wale subra kidogo hawana, pengine ana mood imemchanganya huko, na mwandishi wa habari kamchomekea, unaona ananichanganya tu.
Mambo ni mengi.
Wewe nini bwana, lakini sidhani kama ameitumia tile kutoka moyoni kabisa. Kama mimi sasa media gani hamna, ni kitu ambacho mimi kwa binafsi nadhani ilikuwa katika motion hiyo.
Engo hiyo.
Mimi sio hata kuna siku Doto mkija hapa anawatimua. Toka hapa.
Interview. Kwa hiyo ni ile mtu anaamka na mood, lakini mwisho wa siku anajua uthamini, anajua thamani ya media. Hamna mtu ambaye asijua thamani ya media. Kila mtu anajua thamani ya media.
Kabisa. Kwa wewe, kwa namna hiyo ulivyoiweka, wanawake ni watu ambao wakati mwingine wanakuwa na tempa tofauti na wanaume. Kuna namna
Ya, hiyo ipo hata kwenye dini tumeambiwa. Ndio maana tuna subra. Sisi tumeambiwa, tuelekezwa hawa wake zetu tuwe na mama zetu tunao na subra tunavyoishi nao, tu katika watu wenye subra, kwa sababu mwenzako anaweza kaa na kitu kidogo lakini kikampa stress kubwa, kikamfanya mpaka yeye akawa iko kwenye mood na nini na nini na nini.
Tofauti na mwanaume anavyopokea jambo kabisa.
Tofauti ya.
Lakini kwa namna walivyokuwa na mwataki watu tofauti tofauti, kwako wewe ulikuwa unaichukulia, kuna namna ulikuwa unamuona.
Sasa kuataki ni kitu cha kawaida, kwa sababu unapotoa kitu ambacho kinaenda kinyume na jamii, yani mtu mwingine kwa sababu kwanza yule ni mtu ambaye alimjibu vile, yeye anajisikia vibaya. Kwa kuna watu wengine nyuma yake nao wanajisikia vibaya, lakini kwa sababu mwisho, na amesema mwisho wa siku amerudi ameomba msamaha. Mwenyezi Mungu anasema anasamehe kila kitu, kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo amesema jamani, nisamehe, niliteleza. Kwa hiyo hakuna mjadala tena kuendelea na nini, mtu ashakwambia bana aliteleza.
Kabisa.
Utaenda wewe ndio nao mgomvi sasa.
Utakuwa unaonekana kuna kitu unakitafuta.
Wewe mgomvi. Lakini kama mtu ashakwambia aliteleza, maisha yanaendelea mengine.
Kabisa. Kuna kipindi ambacho hapa katikati ulihusishwa sana kuwepo kwenye mahusiano kati yako wewe na Vee wa Kiredio. Lakini kuna tuhuma nyingine bana, Issa na Mama Chanja kuna namna wanadate, lakini kuna namna Issa anajificha ficha. Hivi ukweli ni upi Issa kwa kweli?
Na vitu kama hivyo. Hivyo ni kina Juma walikaa wakatengeneza story tu, lakini mimi sio mtu aina hiyo. Wewe toka unijue mimi hapa na mwanamke au wapi natoka ushanikutana na mwanamke haiwezekani.
Na mimi yes. Na mimi nimekuwa napata wakati mgumu kukutetea.
Mimi sio vitu vyangu. Kwa ni watu wametengeneza content, na unajua sasa shida ukishakuwa mtu ambao jamii kidogo inakufahamu, kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Mtu anaweza kaamka akasema leo nitengeneze content. Na alianzisha Kerry huyo, ma story na Juma. Kwa ni kitu ambacho kilitengenezwa.
Hivi wewe na Kalima Story mna ukaribu?
Ni mshikaji wangu. Si unajua sasa mimi kila mtu sasa hivi ni mshikaji wangu. Hamna, siwezi kusema eti fulani kwa sababu ni watu ambao tunakutana nao, tunapiga story. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kusema eti Issa mimi na ni mwanangu, kwa sababu ni mtu ambao mnakutana, mnapiga story, mnafanya nini.
Mnacheka.
Kwa hiyo huwezi kusema mimi sio mwanangu. No.
Nataka nijue kwamba ameanzisha kitu kama hicho ambacho kwa jamii ni kama kinakutengeneza vibaya kwa namna watu wanavyokuchukulia mtu wa dini na nini, alafu ukikutana naye mnakuwa mnazungumza
Sasa unajua mtu anapotengeneza kitu cha uongo mara nyingi wanasemaga ukweli na uongo najitenga. Kama imeonekana uongo wa hapa umejitenga na ukweli. Umeelewa? Sasa yule yupo kazini, unajua ni mtu Kerry yuko kazini anatengeneza content kwenye media yake, Juma naye anatengeneza kwenye page yake.
Maisha
Kwa hiyo wameona Tambuu anaweza katupeleka. Kwa meza mimi na uwezo kukataa kwa sababu unajua kama ingekuwa inakuumiza kichwa, mimi najifundisha na kutoka kwa Nasibu. Nasibu angetoboka kwa sababu Nasibu amesemwa kila kitu cha dunia hii. Umeelewa eh?
Ubaya wote
Amepewa, lakini mwisho wa siku unajua kazi zako zinakwenda, maisha yako yanaenda, huwezi kufanya kitu kama hicho. Maisha yanaendelea.
kabisa. Urafiki wa Kiredio na Mama Chanja na Asma ulikuwa mkubwa sana. Watu wanasema huyu V ndo amekuwa sababu ya hii huu urafiki kusambaratika. Wewe unaiona hiyo kama ni kweli?
Sasa mimi hiyo nitashindwa kutolea majawabu au maneno yote kwa sababu sifahamu. Unajua ni jambo la kwao wao. Anabidi tuwatafute tuwafanyie interview dina. Muite nani, umfuate Mama Chanja, umesema na Esma, mfuate upige interview.
Shida ni nini?
Shida utoke hapo uende kwa kile ndio, yani upate, lakini ukija kuniuliza mimi sijui kabisa. Alafu unajua sasa watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfano unaona kina Mama Chanja kina Esma, so eti wale washikaji kabisa eti sijui no. Ni mpaka tukutane, Tambuu vipi?
Ila wanakujaga huku.
Salama, fresh fresh wana yes, ndio nakwambia tunakutana, Tambuu vipi? Fresh fresh mwanangu poa. Na sisi tumemwambia siku zote Tambuu imekuwa ni sehemu, anaweza nikasema ni sehemu ambayo kila mtu anakuja kutusalimia. Na hii mimi napenda sana kwa sababu ukiona watu wanaacha shughuli zao wanakuja, wameshow love, yani wamekuthamini, wameacha kazi zao.
Yes.
Umeelewa?
Walikuwa na sehemu nyingi za kwenda.
Yao walikuwa na sehemu nyingi sana za kwenda, lakini wakija kwako maana wamekusamia. Kwa hiyo ni washikaji ambao tunapiga story, tunafanya nini. Umeelewa? Yeah.
Na ni swali langu la mwisho ili nikuache uendelee na biashara. Ni rafiki mwenye tabia zipi huwezi kukuta yuko na Issa Tambuu?
Sasa mimi sema sichagui tabia ya mtu, lakini napenda sana mtu ambaye anapenda ibada, yani ile mtu ambaye amenyoka. Yaani urafiki utakufa nikishaona wewe unadhulumu watu haki zao. Mimi mtu ambaye anadhulumu haki za watu wengine, huyo mimi sio rafiki yangu. Huyo ndo urafiki hapo, hauwezi kuwepo.
Yaani akiwa na tamaa za kudhuluma.
Dhuluma, kudhulumu, kuchukua haki ya mtu mwingine wewe, hiyo kwangu mimi siwezi kabisa. Umeelewa? Hiyo ndo siwezi, lakini vitu vingine tutakaa tutaelekezana, kitu kibaya nitakuelekeza kiwe kizuri na kizuri nitakuelekeza kiwe kizuri zaidi.
Kabisa. Waambie watu ambao wamekuwa wakisapoti Tambuu Motors kutoka huko mpaka hapa ilipofika, neno lolote.
Kwanza sisi tunafurahi sana. Nimekwambia siku zote msingi wa watu Yani msingi wa biashara ni watu. Kwa hiyo ukiona watu wanaacha kazi zao, wanawasapoti, wanawaunga mkono, mimi nawashukuru sana na kila siku nawaambia karibuni sana Tambuu Motors. Tupo kwa ajili yao na sisi ndo mabingwa na ndo wauzaji wa magari wanaoongoza kwa kuuza magari bei rahisi. Umeelewa?
Hilo walipata kabisa.
Wengine watatuiga tu, lakini sisi ndo mabingwa. Watu ambao wanauza magari wanapata hata 500,000, milioni, 600,000, 500,000, hata 300,000 unauziwa gari unaondoka. Na sio gari tu bora, sio gari tu bora, sio gari bora, gari nzuri. Mimi katika wateja wangu labda zaidi hata ya 100, ukimtafuta hakuna hata mmoja. Au akitokea hata mmoja ndio tunaambia bwana Issa aliniuzia gari ilikuwa ina tatizo.
Anaweza
Lakini watu wengine wote tumewahudumia katika hali ya juu. Kwa hiyo kabla ya kufanya biashara tunajiridhisha yule tunaenda kumhudumia, tunahakikisha tunampa ile huduma ambayo inastahili.
Kabisa. Swali langu la mwisho tunamaliza. Unajisikiaje pale unapomwona mtu ambaye umetengenezana tuseme kutoka chini Doto akienda kufanya promotion kwenye kampuni nyingine ya magari na wewe unauza magari hapo? Unajisikiaje? Kuna watu wanajiulizaga hilo.
Napenda sana kwa sababu mimi nimeona ni kitu ambacho kikubwa, yani watu wengine wameona Tambuu inafanya vizuri sana. Yani imekuwa sisi ndo mfano wa kuigwa. Kwa mimi nalipenda sana ile. Naona watu wengine wengi wamekuwa wanampenda kumtumia Doto katika matangazo yao. Ni kitu kizuri sana, wameona Doto anafanya kizuri. Kwanza nafurahi Doto anapata riziki. Kitu cha kwanza Doto anapata fedha, lakini pia wanatumia njia zetu za matangazo kumtumia.
Riziki.
Kwa yani pia na sisi pia na katika namna moja nyingine atupeleka, maana imetupeleka. Doto kina Tambuu pale, umeona? Kwa hiyo inakwenda vizuri.
Tayari moja ya matangazo yako.
Kwa mimi nafurahi sana sana katika vitu ambavyo napendezwa navyo hivyo, napendezwa navyo.
Kuna watu wanajiuliza Issa ana moyo gani? Mwingine angekataa, Doto nafanyaje hapa kazi afu naenda kufanya sehemu nyingine.
Hamna. Sasa mimi nawaambia siku zote, yani duniani hapa kila mtu anakuwa na riziki yake. Yani kila mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria riziki. Ndio maana nimewaambiaga na tulaga mfano siku zote, Kariakoo kuna maduka ya nguo hata 300, hata 300 madogo. Yani mfano mtaa wa Kongo una maduka ya nguo mpaka mwisho kule. Lakini kila mtu anafanya biashara. Yani kila mtu anapata fedha na kila mtu anaendesha maisha yake.
Na analipa frame.
Ndivyo Mungu anakadiria. Alipa frame, alipofanya kazi, ndivyo Mwenyezi Mungu amewakadiria. Kwa hiyo wateja wa Tambuu hakuna mtu yote anaweza akawachukua.
Kabisa. Kabisa.
Wateja sijui wa Tenga Motors hakuna mtu ataweza kuwachukua. Wateja wa Africars hakuna mtu ataweza kuwachukua. Wateja sijui wa KFK Motors hakuna mtu ataweza kuwachukua. Yaani kila mtu anakuwa na wateja wake.
Mimi kushukuru sana tajiri yangu.
Haya bwana, shukrani.
Mungu akubariki sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.